Linalosema kujua wakati ulionao na yakupasayo ndani ya wakati huo. Kujua wakati ulionao na yakupasayo ndani ya wakati huo. Kama kuna kitu cha maana sana ndani ya maisha ya mwanadamu ni kuelewa wakati alionao, ni kuelewa muda aliofikia, ni kujua nyakati alizozifikia na nini anapaswa kufanya na hatua gani anapaswa kuichukua. Nimeanza kusema kujua neno la Mungu au ujumbe, kujua wakati ulionao na yakupasayo kutenda ndani ya wakati huo, kwamba ujue kwamba wewe ni mama, ujue sasa kwamba mimi ni mama mke wa mtu, nini kinanipasa, nini nifanye? Wewe ni baba, ujue mimi ni baba mume wa mwanamke fulani, nini nifanye na nini nichukue hatua katika hii. Sasa lazima ujue. Ukishindwa kujua wakati ulionao na yakupasayo kufanya, ukishindwa kujua wakati uliofikia na yakupasayo kufanya, utafanya sio kupasa. Wakati hizi tulizo nazo kwenye majira haya tulionayo kama kanisa, nini tupasayo kufanya ili tuendane sawasawa na Mungu anavyotaka katika nyakati hizi? Kama hatutajua nyakati tulizofikia kanisa na kujua kwenye hizi nyakati tunapaswa tufanyeje, tutajikuta tunakosea sana. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Namna ambavyo tunapaswa kuifikia jamii, namna ambavyo watu wanapaswa kujua kwamba mahali hapa Butingwa kuna kanisa la FPCT Buswelu. Nyakati zimebadilika, watu hawatajua hapa tuna kanisa la FPCT Buswelu kama ambavyo angejua miaka 20 iliyopita. Kuna namna lazima tutengeneze akaunti ya YouTube na akaunti mbalimbali za kimtandao, tuwe tunajitoa, watu wajue kwamba Butingwa kuna kanisa la FPCT Buswelu. Ndivyo nyakati zinavyotutaka, lakini tukikaa hivi tutakuwa hivi. Na kwa sababu ya nyakati tulizo nazo, dunia karibia ya watu 90% mambo yao wanayajua mtandaoni. Hasa kama hatutajiweka wazi huko, sababu ndio nyakati, tutajikuta tuko vile vile. Na ndio maana nashangaa watu anahubiri, anatafuta point iliyokuwa mzuri, wanaitengeneza, wanaiweka sawa, wanaiweka mitandaoni. Nashangaa FPCT Shalom Temple Kahama, unamshangaa Six Date anasema anazungumza, anaongea, anasema yale ya point ka kipande kana dakika 3, lakini kana maana sana. Ukija kuangalia walio comment rundo, kwa sababu ndivyo watu walivyo, ndio nyakati. Warumi 13 mstari wa 11. Warumi 13. Aha. Tazama mstari pale ile hadi 14. Warumi 13 mstari wa 11 hadi 14. Biblia inasema, na tukijua wakati kwamba saa ya kuanguka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na tuzivae silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Basi muvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Inawezekana umeshalia sana, kuna mambo yamekutesa sana, lakini mwandishi anasema oh, wakati wa wokovu wetu unakaribia, hatutalia tena, hatutaomboleza tena, oh, hatutaona tena machungu, hatutasema usipofanya kazi usile. Kuna mahali tutakuwa Mchana umekaribia. Ukijua wakati ulio nao, ukijua nyakati ulizo nazo, ukijua wakati tunaofikia, sio wakati wa kucheza, sio wakati tena wa kucheza na dhambi, sio wakati tena wa kucheza na uovu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lazima tujue kiundani nyakati tulizo nazo, lazima tutambue wakati tunaofikia ni wa aina gani, ni wa namna gani. Haleluya, kanisa la Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Anasema mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya giza. Tulizo nazo tuyavue matendo ya giza, maana haya matendo ya giza yanaweza kutukosesha na wokovu ambao umekaribia. Matendo ya giza, mambo mabaya, mambo maovu, mambo yasiyompa Mungu utukufu, tuyavue. Kiburi tukivue na washindwe watu katika jina la Yesu. Ngoja niwaambie, nyakati tulizo nazo, kuna watu nasikia wanaimba, mimi naweka msimamo. Mtu anasema mimi sitamsikiliza mwanadamu, namsikiliza Mungu. Tena hata mtumishi wa Mungu kuna mtumishi wa Mungu ana wimbo huo wengi sana, hata mtumishi wa Mungu Mtate huwa naona na wimbo huo. Ona huyo Mungu. Juzi nilikuwa napitia simu nikamwona baba mmoja India. India amemaliza miaka 12. Sasa wameshamfunga mipira minyororo, amesimama anasema nataka muone sijui Mungu gani yule Mungu wao, sijui Mungu nani walimsema pale kwamba anataka hadi muone. Sasa ameshakaa hapo, miguu imeshavimba, haeleweki tena kama ni mtu. Yeye anataka Mungu. Sasa unaweza kujikuta huyo Mungu uliyemsubiria aseme na wewe ndio ubadilike, hatatokea. Ila kuna siku atamtumia Mama Mwangaja, kuna siku atamtumia Sofia, atamtumia baba yetu. Sasa kama umesubiri huo msimamo, badilisha huo msimamo. Ni kiburi, ni kiburi. Ukisema mimi nasikiliza Mungu, Mungu aje? Mungu ananitumia mimi, anakutumia wewe kusema na mimi ili nibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilike. Nyakati za leo zinatutaka tubadilike, tuache kiburi. Mungu kila siku anasema na wewe, lazima ubadilike. Mungu anasema na wewe, njia hii sio nzuri. Wewe unasema sisikilizi wanadamu. Wewe Mungu hatakuja umuone, atamtumia wewe unayemsema umsikilizi ili wewe ubadilike. Lazima muwe makini nyakati hizi tulizo nazo, mambo mengi na mahubiri mengine na nyimbo nyingine ni za viburi, na zingine tu ni mazoea, na zingine ni mipasho. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Sasa kwenye mambo ya Mungu, Biblia inasema tunaushinda ubaya kwa wema. Maana yake hatutawaombea maadui zetu wapate kizunguzungu, tutawaombea maadui zetu wakutane na Mungu wetu aliye hai. Na anasema ombea adui yako aishi siku nyingi, ili Bwana anapokubariki ajionee kwa macho. Na huyo adui atakapoona kwa macho, lazima atamuulizia Mungu wako. Akimuulizia Mungu wako, ndio badiliko lake linatokea. Unasemaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi tulizo nazo, majira tulio nayo ni majira ya kujua tunafika mwisho. Haleluya, haleluya. Na ndio mstari wa hiyo anasema na kuzivaa silaha za nuru, na kuzivaa silaha za nuru. Lazima tuzivae silaha za nuru, tuzivae silaha za nuru za matendo mema, tuvae silaha za nuru. Tunavua matendo ya giza, tunavaa silaha za Mungu, yani matendo mema. Anasema kama ilivyo usiku na mchana, tuenende kwa adabu. Lazima tunajua wapendwa, ninaposema kama ilivyo usiku na mchana tuenende kwa adabu, tunajua usiku ndio mambo mabaya mengi yanatendeka. Kama ni wachawi wengi wanaroga usiku, wanawanga usiku, wanapanga mipango yao usiku. Kama ni makahaba, kama nafikiri kutania, wanaojiuza miili yao, show inaanza kuanzia usiku saa 1 anajiandaa, anaingia mtaani usiku huo. Mambo mengi mabaya ni usiku. Lakini anasema kama inavyohusika na Ukaona amevaa pesi wakakubalia. Ulishaona bungeni wanaenda wamevaa pesi. Na baadhi ya hospitali wanakataza huingii umevaa pesi. Sasa wewe ndio unapiga mitaani na tumapaja twako. Ili tufanyeje sasa? Lazima ujisitiri. Bwana Yesu usaidie. Nyakati hizi, lakini nyakati kwa asiyejua anaona ni wakati wa kujiachia. Na fashion ni nyingi sana zinatokea. Ashukuriwe Mungu, zinatoka fashion nzuri na fashion mbaya. Ni wewe tu chagua. Utuonyeshe mapaja kama chizi, sababu anayevaa nguo za ovyo ovyo ni machizi. Mwenye heshima lazima ajisitiri. Na ndio maana ukivaa vibaya hata kama unasali tutajua wewe ukitaka na ukikina kutania, tafuta sasa hivi account ya Mwasa Mwaipaja, halafu unaangalia na comment. Mara unamuona yuko gym, amevaa skin tight, yuko amelala chali anapush. Sasa ukiangalia pale matusi wanaotokana watu, yaani na mtumishi wa Mungu jameni, mpaka tunaona tusivyoviona. Unafikiri watania, yaani amevaa skin tight halafu amelala anapush nono, mtumishi wa Mungu. Hivi mnafikiri hapo tunaenda wapi? Lazima tubadilike. Nyakati hizi zinatutaka tubadilike.